Mtizameni yule mtu aliyekuwa ana maradhi ya ukoma, mabalanga katika mwili wake. Alipokuja malaika akamwambia, unatamani nini? Akamwambia, uridu an yauda ilayya launi wa taudu ilayya basharati wa yadhhaba anni mimma khadharani bisababihi nnas, nataka hii rangi yangu mbaya iniondokee. Watu hawataki kunisalimia, watu hawataki kuwa pamoja nami, wanaona nitawaambukiza, na nataka nirudi katika hali yangu ya zamani, watu waniheshimu kama watu wengine. Akampangusa katika mwili wake yule malaika, kisha maradhi yakaondoka. Kisha akamuuliza, ayul mali ahabbu ilaik, unapenda mali gani? Akasema, naqa, nataka ngamia. Fawahaba lahu Allahu naqatan ashra, Allah akampa ngamia aliyekuwa mjamzito mwezi wa 10, sasa hivi atazaa. Anasema fabaraka Allahu laka, Mungu akutilie baraka katika hii mali uliyopata. Anasema fatawaladat, ngamia wakazaana. Famala alwadi, wakajaa uwanja. Kila ngamia anaonekana hapa, sema huyu ngamia wa fulani, huyu ngamia wa fulani, huyu ngamia wa fulani, amejaa. Alipojaa yule yule malaika aliyekuja akamfanyia tiba na akamletea utajiri biidhnillah. Akaja katika njia, yeye ni fukara, ni maskini, kavaa nguo kama mtu muhitaji sana na amekatikiwa. Anamwambia, ndugu yangu, ana ibnu sabil, mimi ni mpita njia, inqata'at ibali, njia zangu zote zimekuwa masdud, zimevunjika vunjika, walaisa liya balaghan, na siwezi kufika ninakokwenda, illa billah thumma bika, labda Mungu anisaidie, alafu wewe nawe uchote katika ngamia alokupa Allah unipe ili nifike ninakokwenda. Ahtaju ba'iran, nataka angalau transport tu ya kunifikisha ninakokwenda, mnyama mmoja tu. Angalia zizi na uwanja ulivyojaa, mmoja tu nifike ninakokwenda. Mnajua alijibu nini? Akamwambia, alhuququ kathira, haki za watu ni nyingi, hapa siwezi kutoa chochote kukusaidia. Sasa huyu si bora angekuwa vile vile na mabalanga yake akasalimika. Alhuququ kathira, haki ni nyingi bwana, nenda huko, nenda, mambo ni mengi. Yule bwana akamuuliza, kaanni a'rifuka, ni haki gani hizo nyingi? Mbona kana kwamba mimi nakujua? Alasta anta alladhi kunta abras faafaka Allah, wewe si ndo yule ulikuwa una mabalanga una ukoma, Mungu akakuponya? Wa kunta faqiran faaghnaka Allah, wewe si ulikuwa maskini we ukapata utajiri. Sasa mbona unasema mambo ni mengi? Mambo ni mengi yepi? Yameanza lini kuwa mengi? Alipoona anamshambulia yule bwana akamwambia, bwana, hadha almal, hii mali unayoiona, warathtuhu kabiran an kabirin, nimeirithi kutoka kwa mababu zangu, wala sijaipata juzi na jana. Usilete mdomo mwingi, nenda, hii mali ya urithi. Kabiran an kabiri. Yule malaika akasemaje? In kunta kadhiban sayyaraka Allahu ila ma kunta ilayhi, kama wewe ni muongo, Mungu atakurudisha kule kule ulikotoka. Haikuchukua muda, ngamia wakafa mmoja baada ya mmoja, akarudi alikotoka, maradhi ya mbalanga yakarudi, ule ukoma uliokuwa nao, ikawa hali yake ya ufukara ikarudi kama mwanzo, hakuwa na kitu chochote. Qad aflaha man aslama wa kana rizquhu kafafan. Zikija nyingi riziki sio mbaya, hela zikija nyingi sio mbaya, lakini zisikutoe katika ubudiyati llah. La yasrifannaka an ibadati llah, isiwe sababu ya kuwadharau watu, isiwe sababu ya kukatika mawasiliano kati yako na Mola wako, wala isiwe sababu ya kuwa jeuri na kibri. Wanasema mimi sasa hivi kwa hali yangu nilio kwa nchi hii hasa haifai tena kwa mtu kama mimi kukaa katika nchi hii.